Miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani wa 2020, chama cha Democrat kimeshuhudia wagombea wengi wanaotaka kupambana na Rais Donald Trump katika uchaguzi huo. Na kundi kubwa la wahamiaji kutoka nchini Honduras wamekusanyika katika mpaka wa Mexico wakitaka kuvuka katika nchi hiyo kihalali kabisa. Hii ni WASHINGTON Bureau. Tunaanzia hapa Marekani, ikiwa ni miaka miwili tu imesalia kabla ya kufika 2020 ambako utafanyika uchaguzi mkuu wa hapa Marekani. Chama cha Democrat kimeshuhudia idadi kubwa ya walioonyesha nia ya kutaka kuwania kiti cha urais kupambana na Rais Donald Trump katika uchaguzi huo, lakini mpaka hivi sasa hakuna hata mgombea mmoja ambaye anatazamiwa kuwa kinara kabisa. Tupate taarifa zaidi na Mwamoyo Hamza.
Wow, hello Manchester.
Mdemokrat Elizabeth Warren alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza aliyeonyesha kutangaza nia kwa kutembelea New Hampshire na Iowa, majimbo ambayo yanafanya uchaguzi wa kwanza awali hapa Marekani.
Come on, Bailey. Oh, these are my guys, Bruce and Bailey. Today, a minimum wage job in will not keep a mama and a baby out of poverty.
Leo hii kazi ya mshahara wa chini hapa Marekani haiwezi kumwepusha mama na mwanawe na umaskini. Tafakari tofauti hiyo, kwa sababu kwangu mimi ndio msingi wa mambo yote.
Think about that difference, because for me, that's what this is all about.
Aliyefuata baada ya Senator Warren alikuwa waziri wa zamani wa makazi Julian Castro.
Together we will show.
Kwa pamoja tutaonyesha kuwa matumaini yana nguvu kuliko woga, kwamba mwanga ni mkubwa kuliko kiza, na ukweli una nguvu zaidi ya uongo.
Warren ni mmoja wa wanawake kadhaa wa Demokrati ambao tayari wamekwisha tangaza, ikiwa ni pamoja na Senator wa New York Kirsten Gillibrand, Tulsi Gabbard wa Hawaii, Senator wa California Kamala Harris na Senator Amy Klobuchar wa Minnesota. Wengine wanaofikiria kugombea ni pamoja na mbunge wa jimbo la Texas Beto O'Rourke, Senator wa New Jersey Cory Booker na makamu rais wa zamani Joe Biden. Biden huenda akawa mtu anayejulikana kuliko wote, lakini kwa sasa hakuna mdemokrat ambaye anayeonekana waziwazi kuwa mbele ya wenzake, anasema mchambuzi Larry Sabato.
And even Biden isn't a heavy front runner.
Hata Biden hayuko mbele kwa sasa, amekuwa na asilimia 30, 35, 40 katika kura za kupima maoni.
He's been showing up at 30, 35, 40%. That's not nearly as good as front runners like Hillary Clinton in 2016 at this time in the race.
Hizo sio namba nzuri kama alizokuwa nazo Hillary Clinton wakati kama huu katika uchaguzi wa 2016.
Rais Trump angali maarufu sana miongoni mwa Republican, ingawa mashauri wake unazidi kupungua kila siku. Juhudi za kuchaguliwa kwake upya kwa Rais Trump zipo katika kuimarisha ufuasi wake wa kisiasa. Hilo linaweza kufanya iwe vigumu kwa Mrepublican yeyote kupambana na Trump katika chama hicho.
Kundi kubwa la wahamiaji kutoka nchini Honduras wamekusanyika katika mpaka wa Mexico wakitaka kuvuka nchi ya Mexico kihalali kabisa kufuatia ahadi iliyotolewa na taifa hilo kwamba wataruhusu wahamiaji kupita katika nchi hiyo, lakini sharti lazima wawe wameandikishwa. Kundi hilo limesema kwamba lenyewe liko tayari kabisa kuandikishwa ili kuendelea na safari yake ya kuja hapa Marekani. Tupate taarifa zaidi.
Kundi la wahamiaji, wengi wao wakiwa ni kutoka Honduras, wamekusanyika kusini mwa Mexico wakijaribu kuona utekelezaji wa ahadi ya Mexico kuruhusu wahamiaji kupita nchini humo kwa kufuata sheria. Kundi hilo linasubiri kuvuka mpaka wa Guatemala na kuingia jimbo la Chiapas. Walipewa vifaa vya kuwatambulisha ambavyo maafisa wa Mexico hutoa kwa wahamiaji kuvaa mpaka watakapoandikishwa na serikali. Wengi wa wahamiaji wanapendelea kuvuka Mexico kwa kufuata sheria. Afisa wa uhamiaji aliyezungumza kwa masharti ya kutotambulishwa amesema wote walioingia bila utambulisho waliowekewa wanaweza kukamatwa kwa kuvuka Mexico kinyume cha sheria. Idara ya uhamiaji ya Mexico inasema wahamiaji wanaweza kukaa Mexico kwenye makazi ya muda mpaka watakapopewa vibali maalum vitakavyowezesha kubakia nchini humo ama wasubiri karatasi zao wakiwa Guatemala. Kundi la wahamiaji liliondoka El Salvador na Honduras wiki iliyopita ikiwa ni sehemu nyingine mpya ya kundi la wahamiaji wanaokimbia ghasia na umaskini. Wahamiaji hao wameleta mjadala mkubwa kuhusu sera ya uhamiaji ya Marekani, naye Rais Donald Trump akitumia wahamiaji kuweka hoja ya mpango wake wa kujenga ukuta katika mpaka wa Marekani na Mexico.
Na hayo basi ndiyo tuliyowaletea katika WASHINGTON Bureau kwa wiki hii. Mimi jina langu ni Idi Ligongo na shukran kabisa kwa kuwa nasi.